Kwa majina naitwa Agrey Dickson Mwambope, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata Itope. Tumaiteni ndugu waandishi wa habari kwa lengo moja tu. Wajumbe mnaowaona tuliopo wote hapa ni mkutano wa amani, lakini shida yetu kubwa sana tunataka tujue ndani ya wilaya ya Kyela kuna kata 33, lakini ametangaza majina ya wagombea udiwani aliyopitishwa ametangaza ndani ya kata 32. Tunashindwa kuelewa hii kata Itope haijatamkwa na hakuna hata maelezo yoyote kwamba kuna shida gani. Ndio shida yetu kubwa sana ambayo tumeiteni kwamba tunataka tujue, chama wilaya itueleze kwamba shida Itope kutotamkwa ule mgombea aliongoza na ambaye anatakiwa kuteuliwa ni nini tatizo?
Labda kama uongozi wenu wa kata haujawapa taarifa yoyote.
Uongozi wetu wa kata kupitia kwa katibu wetu wa kata hajatoa ushirikiano wowote kutupa taarifa wanachama wa kata Itope.
Pengine kwa ngazi ya mwenyekiti wa kata.
Ngazi ya mwenyekiti wa kata huwa mara nyingi mtoaji taarifa anakuwa ni katibu. Kwa hiyo naye hawezi kukiuka utendaji wa kazi swala la utoaji taarifa ambalo hawezi kulitoa yeye. Mtoaji naye mnapomwendea anakuambia mtoaji taarifa ni katibu wa kata ama mwenezi. Lakini mwenezi naye pia tumejaribu kumfuatilia kwamba hajapata ushirikiano wowote kutoka kwa katibu wa kata. Kwa hiyo tumeweka katika kitendawili ambacho tunashindwa kukielewa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata Itope tulishiriki kwenye uchaguzi wa kura za maoni na tukapata viongozi aliongoza na waliofuata, lakini hakuna jina ambalo limetajwa na hatujapewa sababu yoyote kutoka kwenye kata hadi wilaya.
Kwa jina naitwa Ana Ambokile Mwamakula au Ana Ambokile Mwaseba. Kilio chetu kikuu hapa kata ya Itope, tunashangaa katika kura za maoni tulizokwenda kupiga, alipasi mwenye jina la Mpangala. Sasa tunaona hata kata yetu haijatoa jina la mgombea aliyofaulu. Ndio kilio chetu kikubwa ambacho tunalia sisi wa kata ya Itope, wanachama wa CCM.
Mimi Edwin Masongo. Tukusikitika fijo kata yetu ya Itope. Kata yetu ya Itope hiyo tusalie kiongozi watusalie pamitu hapa, watusalie papa kukwe ya maoni tutikupeleka na simo utangasi kuti banjonongo ya kwelile mpaka lino fiye fyofiki pakati yetu ya Itope kita kutuburu ya kuongoza pa mietu Itope tukolalamika ose twa Itope hapa kuti angaboneka kutuongoshaga pa Itope fiki tebako kugusu.
Majina anaitwa Neema Jabali Ndu Mwarwiba, natokea kata Itope. Kilio chetu na Itope. Kwanza, mara ya kwanza wagombea wetu walichukua fomu, majina yakafichwa, tukapambana wakarudisha. Tumeingia kwenye kupiga kura, likapita jina la Mpangala ambaye mara ya kwanza walificha jina lake, lakini wananchi walimpigia kura kwa kishindo na akapita. Katika kutangaza waliopita kwenye kuteuliwa, halipo jina la Mpangala. Tukajiuliza ni nini sio na Itope tutangazie mtu wetu ambaye tunamhitaji? Kukawa na kiulizo hapa. Hebu tusikilize kwanza vyombo vya habari. Tumeenda hamna kitu. Tukasema mtume simama. Kuna shida gani? Maana amesema mwisho kwanza mwenyewe mtangazaji Mwamlinge aliyetangaza majina akasema kata 30 katika kata 33 natangaza kata ya mwisho Talatala. Ina maana Itope sio kata. Anasema natangaza kata ya mwisho Talatala. Kilio chetu wana Itope jamani, tunaombeni kama kweli waandishi wa habari kama hivi mnatusikiliza, tunaombeni sisi amani Itope iwepo. Turudisheni jina letu la Mpangala ambaye alitia nia 2020 kura zikutosha, na hapa kukata tamaa kufanya maendeleo kata Itope. Tulikuwa bega kwa bega na Mpangala, akaingia 2025 kura zimetosha kwenye kura za maoni. Kwa nini jina lake wafiche? Ndio kilio cha wana Itope.
Karibuni waandishi wa habari.
Huku niko shambani kwangu. Kwa kuwa mlikuwa mnanitafuta, mmenipigia simu yenu, nikaona siwezi kutoka shambani na muda bado unaniruhusu kuendelea kuwepo shambani. Ndio maana nikamwambia njooni. Na nashukuru kwamba mmenifuata. Karibuni.
Asante. Kuna malalamiko ya wanachama katika kata kwamba wewe ni kiongozi kama mwenyekiti kata Itope ambao wanalalamikia ukimya ambao unaendelea katika Chama cha Mapinduzi juu ya kutokuleta jina la mtu yoyote ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii, hasa kwenye mchakato wa urejeshwaji wa majina. Sasa wewe kama kiongozi wao una lipi la kusema na ukimya huu unamaanisha nini, mwenyekiti?
Ukianza na kujitambulisha majina yako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwandambo, ndiye mwenyekiti wa kata ya Itope ya Chama cha Mapinduzi. Ni haki yao wanachama kujua, lakini kwa utaratibu wa chama chetu sisi kama kata tulishafanya kwenye nafsi yetu na tumepeleka wilayani, na tulipoona matangazo yametolewa kata yetu jina halijatoka, nilimpigia mwenyekiti wa chama wa wilaya, aliniambia tunashughulikia, limepelekwa mkoani swala hilo, wakati wote mtajulishwa. Na niliona haitoshi, nilimpigia katibu wa mkoa, na katibu wa mkoa naye akaniambia sasa hivi mwenyekiti, niko Dodoma nashughulikia swala hilo hilo, na wakati wote mtapata majibu. Kwa utaratibu huo, hapo ndipo tulipofika. Kwa tunasubiri tu watakapokamilisha watatujulisha. Nafikiri tangazo litatoka.